Tazama kwa mitandao mahali popote pale unaweza kuwa ukitazama. Nataka kukukaribisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Leo nataka kuongea kuhusiana na urejesho, ya kwamba Mungu anakurejeshea mambo yako. Wakati naongea kuhusiana na kurejesha, urejesho ni nini? Tuanze hapo. Urejesho ni kuonyesha ya kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa chako lakini hauna hicho kitu. Hicho ndipo wakati tunaongea kuhusiana na urejesho ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu kinafaa kiwe chako, kuna kitu ambacho ulikuwa unakimiliki lakini kwa wakati huu hauna. Kwa hivyo kurejeshewa ni kurudishiwa, na unarudishiwa kitu ambacho ni chako. Bwana apewe sifa. Tunapoongea kuhusiana na kurudishiwa mambo yako, kurejeshewa mambo yako, unajua kuna mambo ambayo Mungu ameahidi watu wake, kuna mambo ambayo inafaa iwe yako lakini hauna yale mambo kwa sababu either iko na mtu mwingine ama either iliweza kuharibiwa. Lakini naamini ya kwamba tunapoendelea, na ningeomba ya kwamba wale wanatutazama kwa mara ya kwanza, ningeomba ya kwamba uweze kushare hii video ili huu ujumbe ukaweza kufikia watu wengi wakaweze kubarikiwa pamoja. Leo nataka tusome na wewe katika kitabu cha Yoeli, na tutasoma pale mlango wa pili, tuanzie pale mstari wa 24 mpaka ama tuanzie tu pale mstari wa 23 na tutaendelea mpaka mstari wa 25, na ninaamini ya kwamba hili neno litakusaidia. Maandiko inasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, masabibu inatoa furahini basi enyi watoto wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye kuwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na kama sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nataka sasa tuangalie mstari wa 25 kwa sababu hapa ndipo ninatoa ujumbe wangu. Maandiko inasema, nami nitawarudishia. Bwana apewe sifa. Hapa ni Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, na tunaweza tukachukua yale maandiko tukaiputi na wa context ili ikatusaidia. Mungu ndiye anasema hapa, anasema nami, hapa ni Mungu anasema nami Mungu, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Kwa hivyo kuna ile miaka ambayo ilikuwa imepotea, wakati miaka ya hawa wana wa Israeli ilikuwa imeliwa na nzige. Maandiko inamaanisha ya kwamba wale locust, ama ukipenda wale nzige ama panzi wengine wakipenda, wale walikuwa wamewaharibia miaka. Mungu ndiye anasema ya kwamba atarejesha ile miaka. Bwana apewe sifa. Maandiko inaendelea na kusema ya kwamba nanyi, wacha turudie tena pale, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula. Hiyo ni verse 26 inasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawata hayari kamwe. Bwana akapewe sifa. Nataka tufocus hapo na verse 25. Maandiko inasema ya kwamba Mungu hapa alikuwa anaongea na wana wa Israeli, anawaambia ya kwamba mimi Mungu nitarejesha miaka ambayo ilipita. Bwana apewe sifa. Unajua wakati tunasema kuhusiana na kurejeshwa, wakati unarejeshewa, kuna kitu ambacho kilikuwa chako, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekupa, lakini kwa wakati huu hakiko. Bwana akapewe sifa. Lakini maandiko hapa inasema ya kwamba mimi Mungu nitarejesha. Bwana apewe sifa. Na wakati tunasema kurejesha, ni ya kwamba kuna kitu ambacho wewe ndiye unafaa kuwa unakimiliki. Kama vile hawa wana wa Israeli walikuwa wanafaa ile miaka ambayo wangefurahia. Mungu akasema kwa sababu kuna miaka ambayo mlikuwa mnafaa mfurahie, lakini hamukufurahia kwa sababu nzige walikuja wakaharibu mali yenu, nzige walikuja wakaharibu mimea. Mungu akasema ya kwamba nitarejesha. Nami nataka niongee na mtu, sijui ni nini kilikuwa chako, lakini ukiangalia maisha yako unaona ya kwamba maisha ambayo unaishi hiyo sio maisha yako. Bwana akapewe sifa. Unaangalia unaona ya kwamba kuna maisha ambayo unafaa kuwa unaishi, kuna mahali ambapo unakuwa unafaa kufika, lakini ukiangalia unaona ya kwamba ni kana kwamba hujafika hapo, ni kana kwamba huishi hayo maisha. Ninataka nikusimame hapa nikuambie ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu atakurejeshea mambo yako, Mungu atakurejeshea miaka yako.
Mungu atakurejeshea hilo jambo ambalo lilikuwa lako, kwa sababu uko na haki na lile jambo. Bwana akapewe sifa, kwa sababu ni lako, lakini hauna lile jambo. Bwana apewe sifa. Unajua wakati uko na kitu na hauna kile kitu, huwezi ukafurahia. Wakati kwa mfano tuseme uko na shamba, unasema nilikuwa na shamba, lakini wakati huu hauna, huwezi ukalifurahia. Bwana apewe sifa, kwa sababu limetoka mikononi mwako. Wakati unasema huna afya na kuna wakati ulikuwa na afya njema, unajua huwezi ukafurahia, kwa sababu Mungu anataka watu wake wawe na afya. Lakini unapoangalia maisha yako, magonjwa haiishi. Ukipona huu ugonjwa unarudia mwingine. Lakini maandiko inasema ya kwamba ni wakati wa kurejeshewa mambo. Na kwa hivyo naamini ya kwamba naongea na watu ambao wananitazama, na unapoangalia maisha yako unaona ya kwamba kuna mahali ambapo ungetaka Mungu akurejeshe mambo yako. Huenda kuna wakati ulikuwa na siha njema, kuna wakati ulikuwa na afya njema, lakini wakati huu magonjwa imekuandama. Ukitoka high blood pressure unaenda ugonjwa wa sukari, ukitoka sukari unaenda mgonjwa mwingine. Hata daktari wamekuzoea, hata madawa zimekuzoea, hata madawa imekataa mwili wako, kwa sababu ukipona huu ugonjwa unapata ugonjwa mwingine. Labda hata daktari wamekuambia kuna vitu ambavyo haufai kutumia. Nami nimekuja nikuambie ya kwamba kama vile neno la Mungu limesema ya kwamba Mungu atarejesha, ninataka niongee na mtu ambaye ananitazama nikuambie ya kwamba kuna mambo ambayo ilikuwa yako na Mungu anasema ya kwamba atarejesha, anasema atakurejeshea. Bwana akapewe sifa ya kwamba yale mambo kwa sababu ni yako, kwa sababu afya ile njema ilikuwa yako, Mungu ndiye anasema ya kwamba atarejesha. Mungu ndiye atasema ya kwamba atarejesha. Bwana akapewe sifa, kama vile alirejeshea hawa wana wa Israeli wakati walikuwa wanasumbuka, wakati walikuwa wanakaa kana kwamba hawana tumaini, kwa sababu wakati hauna kile ambacho ni chako hauna amani. Labda wengine hapa hata ni mashamba, hata labda huenda ni mambo yenu ilinyang'anywa, labda nyinyi ni maskini. Kuna watu walienda wakatumia ujanja, wakaenda wakatafuta mawakili, na kwa sababu wako na pesa wakaenda wakanunua ile justice. Lakini uzuri wa justice ya Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu haangaliagi our physical appearance. Na kwa hivyo ninataka niongee na mtu ambaye unaona ya kwamba kuna mambo ilikuwa yenu, kuna mambo ilikuwa yako, lakini wakati huu ni kulia, unalia, unalia kwa sababu hauna yale mambo, na yale ni mambo ambayo Mungu alikuwa amekupea ili ukafurahie. Nimesimama hapa nikuambie ya kwamba vile maandiko imesema hapa ya kwamba Mungu atakurejeshea, ya kwamba Mungu atakurudishia yale ilikuwa ni mambo yako. Huenda kuna shamba mlinyang'anywa kwa sababu nyinyi ni maskini hohehahe. Nami nimesimama hapa nikuambie kadiri ya neno la Mungu, kwa sababu Mungu anasema pale Isaia, hakuna neno litatoka katika kinywa chake na limrudie pasipo kufanya kazi yake. Na vile ameweza kuachilia hili neno ambalo tumesoma pale Yoeli mlango wa pili kuanzia mstari wa 25 ya kwamba Mungu ataturejeshea. Ninataka niongee na mtu ambaye ananitazama, unaona kuna jambo lilikuwa lako, lakini wakati unalia, unalia kwa sababu ya shamba ambayo ilikuwa inafaa iwe yako, kwa sababu kuna watu walitumia ujanja, kwa sababu wako na pesa wanaweza kutafuta mawakili, lakini kama huwezi hata tafuta hao mawakili, Mungu ndiye wakili wako. Nimesimama hapa nikuambie ya kwamba usiache kuomba, usiache kutafuta Mungu, usiache kuwa mwaminifu, endelea kutafuta uso wa Mungu. Kama maandiko ndio inatuambia ya kwamba tukigonga goga mlango atatufungulia, tukimtafuta tutampata. Nimesimama hapa nikuambie ya kwamba endelea kutafuta Mungu, endelea kumpiga pigia mlango, na yeye atafungua, na yeye atafungua na atakupa ile justice. Unajua huku dunia huenda usipate justice kwa sababu wale mawakili wako na pesa ama yule jaji ameweza kuhogwa, lakini kuna Mungu ambaye anasema ya kwamba atarejesha. Huenda ikakuwa ni ya kwamba kuna afya ambayo umekuwa ukiomba Mungu akakusaidia upate kupona. Labda kuna magonjwa ambayo imekusumbua, labda umeenda hospitali zote, umetoka sa public, umeenda sa private, na kila hospitali ukienda wanakuitisha pesa, hata ukaona ya kwamba umejaribu matibabu ya hospitali, ukaanza hata kutumia miti ya kitamaduni, lakini bado haujasaidika. Hata wengine labda ukaenda kwa wachawi, hata labda ukaenda kwa waganga ili ukaweze kuona kana kwamba utapona. Labda ukaambiwa ya kwamba huu ugonjwa ni kwa sababu kuna jambo halikufanywa Kwenu. Lakini nimesimama hapa nikuambia ya kwamba kuna Mungu ambaye amesema ya kwamba atakurejeshea hiyo afya, atakurejeshea hiyo afya, atakuponya kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Lile jambo anataka ni ya kwamba usikuje ukakufa moyo, endelea kumtumainia kwa sababu anasema ya kwamba atarejesha. Kama vile ulikuwa na afya njema, siku ya leo atakurejeshea uendelee kuwa na afya nzuri, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Huenda labda ulikuwa na biashara, ulikuwa umeanza vizuri, ilikuwa imeenda vizuri, ilikuwa inakuletea manufaa, ulikuwa unaifurahia, ulikuwa unaitumia kusomesha watoto, ulikuwa unaitumia hata maisha yako. Lakini wakati tunaongea, labda hauna kitu unafanya, labda hata unajifugia kwa nyumba, unalia na uchungu, kwa sababu hata hutaki uone watu wakikuona, kwa sababu wanakuchekelea. Huenda hata wale ulisaidia wakati huo ulikuwa juu, saa hii wanakukejeli, wanakuchekelea. Nami nimesimama hapa nikuambie ya kwamba maandiko imesema ya kwamba Mungu atakurejeshea, Mungu atakurejeshea hiyo biashara, Mungu atakufanya ufurahie kama vile ulikuwa unafurahia kama mara ya kwanza. Na hivyo Mungu ndivyo alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba nitampea mvua, na sio tu mvua ya kawaida, nitampea mvua ya masika. Wakati tunaongea kuhusiana na mvua ya masika, ni mvua ambayo ni kubwa sana, ni mvua ya kufanya kila mumea ikaweze kumea na kuleta matunda. Na kwa hivyo nami ninataka nikuambie ya kwamba Mungu anasema ya kwamba atafanya mvua ya masika ikaweze kunyesha kwa hiyo biashara yako. Hiyo biashara yako ilikufa, Mungu amesema anakuja akurejeshe, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Amefanya, anasema ya kwamba hao watoto wako ambao walipotelea kwa madawa, umeokoka yes, lakini watu wanakukejeli, wanashindwa ni Mungu mgani unaomba, kwa sababu watoto wako kuanzia first born mpaka last born wote wamepotelea kwa mihadarati, wengine wanajihusisha na mambo ya gono, hata wengine karibu wagojeke ukimwi. Nimekuja nikuambie ya kwamba Mungu anasema atakurejeshea hao watoto wako, watoto ambao ulizaa ili wakakufurahishe, watoto ambao ulizaa ili wakakue baraka maishani mwako. Saa hii wanafanya ulie. Mungu anasema ya kwamba ni mwaka wa urejesho. Na kwa hivyo lile jambo ningetaka ujue, kama vile maandiko imesema hapa ya kwamba Mungu atakurejeshea, ningetaka uamini ya kwamba vile maandiko inasema ya kwamba Mungu atakurejeshea hao watoto, ya kwamba atakuja mikononi mwako, watakuwa baraka, kwa sababu wakati Mungu alikupa hao watoto, alikupa wakiwa baraka, hakukupatia wakufanye ujute, hakukupatia ili ulie, hakukupatia ili uwe unateseka, hakukupatia ili watu wewe wanakukejeli wakipitia wale watoto. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba unarejeshewa hao watoto ambao wamekuchukia, hao watoto hata hawezi hata kukununulia sukari, hata hawezi kukusamehe ama kukuogelesha, kwa sababu wanaona ni kana kwamba mlikosana. Nimekuja nikuambie ya kwamba kama kuna watoto mmekosana, kama labda ni sister zako ama ni watu wako wa relative mmekosana na huelewi ni kwa nini, Mungu anasema anarejesha ule uhusiano, anarejesha yale mambo mazuri ambayo ilikuwa inaendelea. Watoto wako wakupende kama kwanza, watoto wako wakuheshimu. Bwana apewe sifa. Unajua kitu kimoja na Mungu akisema atarejesha, sio kama mwanadamu. Unajua mwanadamu anaweza akunyang'anye kitu, akuambia kwamba nitakurudishia, lakini hawezi akakurudishia. Anaweza akakudanganya, lakini Mungu ni mwaminifu kiasi ya kwamba akisema atakurudishia ni lazima ataweza kukurudishia. Na kwa hivyo nataka niongee na mtu ambaye unaangalia maisha yako, unaona ya kwamba maisha yako vile inaendelea, kuna mambo ilikuwa yako, lakini ni kana kwamba umenyang'anywa na shetani. Nimesimama kwa haya madhabahu nikuambia ya kwamba vile Mungu amesema ya kwamba ni mwaka wa kurejeshea watu, mio miezi imebaki, Mungu anaweza akakurejeshea kilichokuwa chako. Unajua kuna watu wanaishi maisha ambayo sio maisha yao kwa sababu walibadilishiwa. Na kwa hivyo kama kuna maisha umeishi ambayo ulibadilishiwa, Mungu anasema ya kwamba ataweza kukurejeshea. Labda umesoma sana, labda hata uko na diploma, hata umefanya certificate, uko hata na ile umefanya degree, lakini saa hii hata unajificha, hata unapoenda mahali watu wanafanya kazi, hutaki wajue umesoma, kwa sababu ile maisha unaishi sio maisha ya mtu ambaye amesoma. Ni kumaanisha kwamba maisha yako iliweza kuibiwa, iliweza kuibiwa na panzi. Na Mungu ndiye anasema ya kwamba unajua kuna nzige nyingi katika maisha ambayo sinaiba maisha ya watu. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba anakurejeshea, kwa sababu wakati ulikuwa unaenda ile shule, ulikuwa unaenda ili uishi maisha ya hadhi, ili hata umtukuze Mungu kupitia ile elimu. Lakini wakati unapoangalia unaona ya kwamba unaweza kulia. Hata niliona mtu mwingine akichukua certificate zake, kuanzia certificate ya KCPE akachukua mpaka ya KCSE, hata akachukua moja ya University moja huku Kenya, akaweza kuichoma. Huyo ni mtu ambaye maisha yake imeweza kuibiwa. Nimekuja nikuambie ya kwamba kuna kurejeshwa, Mungu anakurejesha. Labda umeenda hata nchi za ng'ambo, lakini hakuna jambo unafanya, unajaribu kutafuta pesa lakini haikusaidii. Unaenda kule unakaa miaka 2, unamaliza contract, unarudi Kenya, unaendelea tena kuishi kule kwa sababu unatoka bila kule bila kitu. Nimekuja nikuambie ni kwa nini. Ni kwa sababu kuna kuibwa, kuna kuibwa, kitu chako kimeibwa, lakini Mungu anasema ya kwamba anaenda akurejeshe, anaenda akurudishie. Na kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba uendelee kuwa mwaminifu, uendelee kuomba sana, ukijua ya kwamba Mungu kile ambacho amesema ni chako lazima akurejeshe, kwa sababu hakuna jambo baya kama kuishi maisha sio yako. Bwana apewe sifa. Wakati unaishi maisha sio yako, maisha ya kuteseka, maisha ya kulia, na Mungu anataka uishi maisha mema. You know the Bible says, tell the righteous it shall be well with them. Lakini unapoangalia maisha yako hata unashindwa ni nini unaweza kufurahia. Ndiposa unaona watu wengi wanajitia kitanzi, ndiposa unaona watu wengi wanaenda kwa duka wananunua dawa na kunywa sumu ili waishe, ili wakufe, kwa sababu hao ni watu ambao maisha yao imeibwa na shetani, hawana tumaini, wanaona hakuna umuhimu wa kuishi. Nimekuja nitangaze umuhimu wa kuishi na nikuambia ya kwamba usijitie kitanzi, kwa sababu kujitia kitanzi hiyo sio jawabu. Bwana akapewe sifa. Jawabu ni kuishi kwa Mungu na kuamini neno la Mungu lile limesema ya kwamba yeye ataweza kurejesha, atarejesha kilichoibiwa. Bwana akapewe sifa. Mimi sijui ni nini hicho chako kiliibiwa, lakini nimesimama hapa nikuambia ya kwamba yale mambo yote iliibiwa utakuwa wa kurejeshewa. Lile jambo ambalo unaona ya kwamba unaangalia your age mate, unaona mahali ambapo wamefika, wengine mlikuwa mnasoma na wao, wewe unaona tu unaendelea kuzeeka, na vile unaendelea kuzeeka ndivyo unaendelea kutaabika. Hiyo sio kusudi la Mungu, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba maandiko inasema pale Jeremiah 29:11 that God has good plans for us, ya kwamba ako na mipango mizuri, ako na mawazo mazuri kuhusiana na maisha yetu. Lakini unapoangalia maisha yako baadaye uendelee juu, ni kana kwamba unaenda ukiteremuka, shetani anaenda akikukandamiza. Nimesimama hapa nikuambie ya kwamba shetani ajenda yake haitaweza kukamilika katika maisha yako, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba anakuja kukurejeshea. Na kwa hivyo ningetaka hata wenye wanawatch hapo uamini, utaipu kile ambacho ungekuwa umeamini Mungu atakurejeshea, umseme ya kwamba I shall get back this and this. Labda wewe ni mgonjwa useme I shall get back my health. Labda wewe ulikuwa na kazi lakini as we talk you are jobless, useme I shall get back my job. This is by faith. Uambie Mungu ya kwamba mimi naamini ya kwamba kadri ya vile neno lako limesema pale Joel mlango wa pili kuanzia mstari wa 25 ya kwamba vile aliwaahidi wana wa Israeli ya kwamba atawarejeshea ile miaka yao ilipotea, na wewe uamini ya kwamba Mungu atakurejeshea ile miaka yako ilipotea. Ninatangaza kibali cha Mungu kiwe juu yako, ya kwamba jambo lolote ambalo utaanza kulifanya kuwe na kibali, kuwe na kurejeshewa. Na nimesimama hapa, labda hata wakati unasikia hii audio ni kulia unalia, kwa sababu kuna watoto ulikuwa na wao lakini shetani akawaangamiza, ukaona kana kwamba umewapoteza. Nimesimama hapa nikuambie vile Mungu amesema kupitia neno lake ya kwamba anarejesha, nikuambie ya kwamba anakurejeshea, nikuambie ya kwamba kilicho chako atakurejeshea. Labda ulikuwa na makao, labda hata ulikuwa umejenga kwenu, labda hata ulikuwa na nyumba yako, lakini saa hii wewe ni kuishi unaishi katika rento kwa sababu ile mali ulinyang'anywa. Labda hata ulikuwa na biashara lakini wakati hauna, labda hata unaambia watu kuna wakati ulikuwa na pesa lakini saa hii hata huwezi kuwa na 1,000 kwa mfuko yako, kwa sababu kuna maisha yako ambayo iliibwa, ambayo iliweza kuexijiwa. Nimesimama hapa nikuambie vile Mungu amesema kupitia neno lake katika Joel 2:28-25 ya kwamba atakurejeshea. Kwa hivyo unafaa uamini ya kwamba yale mambo ilikuwa yako, wewe endelea kusimama katika njia za Mungu, endelea kufanya matakwa ya Jehova, na vile amesema ya kwamba atakurejeshea. Nami nimekuja kukuhakikishia kadiri ya neno la Mungu ya kwamba atakurejeshea, ya kwamba atakurejeshea mambo yako, atakurejeshea. Unajua, tunaposoma maandiko tunakutana na mtu mmoja alikuwa Ayubu, na tunajua vile maisha ya Ayubu ilikuwa, alikuwa tajiri tajika, kwa sababu kama ni pesa alikuwa nayo, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba alikuwa ni mtu alikuwa na mali nyingi, alikuwa hata na watumwa wengi, alikuwa na ng'ombe na mali na mbuzi, lakini maandiko ikasema ya kwamba adui siku moja akaenda akachukua yale mambo yote, akakuwa ya kwamba Ayubu ameachwa bila kitu. Lakini maandiko inanifurahisha kwa sababu inasema wakati ukafika na Ayubu akarudishiwa kilicho chake, akarudishiwa, na sio tu kurudishiwa, alirudishiwa maradufu. Naomba ya kwamba chochote ambacho kilikuwa chako lakini kilienda, Mungu akakurudishie maradufu, Mungu akakusaidie katika jina kuu la Yesu. Nataka tuweze kuomba pamoja na wewe, na ili hili neno la Mungu likaweze kukusaidia. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninaomba huyu msikilizaji Bwana, wakati Baba umesema ya kwamba kupitia neno lako ya kwamba unarejesha vile ulirejeshea wana wa Israeli ile miaka ambayo ilikuwa imepotea. Nami Baba ninatangaza ya kwamba yeyote yule ambaye ananitazama na anaona ya kwamba kuna mambo yake Baba ambayo iliweza kupotea, ninaomba ya kwamba sasa, kwa sababu neno lako limesema ni wakati wa kurejeshewa, Baba ukaweze kuwarejeshea. Kuna wengine Baba walipoteza watoto, Mungu na siwe unarejesha, naomba ya kwamba ukawarejeshe, ukawabariki na wengine. Wengine walipoteza kazi zao Baba, saa hii wanataabika, na wewe si ni Mungu wa kurejesha. Ninaomba ya kwamba Baba ukaweze kuwarejeshea. Wengine Baba ni huduma zao Baba, ninaomba ya kwamba chochote kile wanaona kana kwamba walipoteza, Baba ninaomba uwarejeshe na uwarejeshe maradufu vile ulifanya Ayubu Bwana. Wengine Baba hawana cha kufanya, wengine wanahisi kana kwamba watapoteza tumaini. Baba nimeomba ya kwamba wacha Baba waweze kupokea sasa, wacha wapate urejesho, wacha wapate urejesho. Wengine walikuwa na amani, lakini wakati huu Baba wanalia Jehova. Wengine watoto wao waliwatoka Baba, wale watoto walizaa, wale watoto Baba walikuwa wanatarajia watawasaidia, siku ya leo Bwana wanafanya walie. Baba ninatangaza ya kwamba wakaweze kurejeshewa wale watoto katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa hivyo naamini ya kwamba vile neno limesema kurejeshewa, naomba ya kwamba Mungu akurejeshe chochote kile ulikuwa unatumaini Mungu akupe, akurejeshe. Kama huu ujumbe umekubariki, ningeomba ya kwamba uweze kushare hata wengine waweze kubarikiwa vile vile. Unaweza enda kwa YouTube channel Revival Restored TV, you can watch more of the videos, you can subscribe, and God bless you. Shalom, shalom.